Karibu katika chaneli yetu ya Foldsign Media. Kwa wakati huu nakwenda kuelezea faida 10 za kushiriki tendo la ndoa kipindi cha ujauzito. Lakini nakusii, ikiwa bado hujasubscribe katika chaneli hii, tafadhali gusa maandishi yaliyoandikwa subscribe chini ya video na uguse alama ya kengele ku turn on notification ili uweze kupata taarifa ya video mpya zinapokuwa zimewekwa katika chaneli hii. Langu jina ninaitwa Francisco Masangwa. Mwanamke akiwa na mimba anaruhusiwa kushiriki tendo la ndoa hata kama anataraji kuzaa kesho yake. Hakuna tatizo lolote linalomzuia kufanya hivyo. Baadhi ya wanawake wamekuwa wazito sana kufanya hivyo kwa kuwa na sababu mbalimbali za kujitetea bila kujua kwamba wanakosa faida ambazo ni muhimu kiafya. Faida ya kwanza ya kushiriki tendo la ndoa kipindi cha ujauzito ni kuzuia uwezekano wa kupata kifafa cha mimba. Tafiti zinaonyesha kwamba aina ya protini inayopatikana kwenye mbegu za mwanaume huongeza kinga ya mwili na kuzuia uwezekano wa kupata kifafa cha mimba ambacho kimekuwa kikiua wanawake wengi sana. Faida ya pili ni kuongeza upendo na mshikamano kati ya wapenzi. Katika hali ya kawaida, wanandoa wakikwazana wanaweza wakapatana kwa kushiriki tendo la ndoa tu. Amani na upendo kipindi hiki ni muhimu sana, kwani kuna mtoto anakuja ambaye anatakiwa kuzaliwa huku baba na mama wakiwa wanapatana. Faida ya tatu ni kusaidia uchungu mzuri na kupona mapema. Kufika kileleni wakati wa tendo la ndoa huambatana na kubana kwa misuli ya nyonga. Hii husaidia kuweka imara misuli ya nyonga ambayo ni muhimu sana wakati wa kusukuma mtoto na baada ya kuzaa, kwani misuli hii ikiwa legevu, mwanamke huweza kushindwa kuzaa kwa njia ya kawaida, na hata baada ya kuzaa huweza kushindwa kuzuia mkojo usitoke wenyewe au kuvuja damu kwa muda mrefu. Faida ya nne ni kupunguza kwenda ovyo kukojoa au kujikojolea. Wakati wa ujauzito, mtoto anapozidi kuwa mkubwa anazidi kukandamiza kibofu cha mkojo. Hii humfanya mama aende chooni kukojoa mara kwa mara, na wakati mwingine hata akipiga chafya au kukohoa, basi mkojo unaweza kutoka wenyewe. Tendo la ndoa huibana misuli ya nyonga na kuzuia hali hii. Faida ya tano ni kutibu tatizo la kufika kileleni kwa shida. Kipindi cha ujauzito, chuchu za mwanamke na kinembe chake uvimba na kuongezeka hisia maradufu, huku kiwango cha homoni za estrogen kikiwa juu sana. Hii humfanya kufika kileleni kirahisi sana kuliko mwanzoni. Faida ya sita ni kuwapa uwezo wa kujiamini. Kipindi cha ujauzito mwanamke huwa anapata hofu sana na kutojiamini na mwili wake. Huwa na wasiwasi kwamba mwili wake unaharibika. Hivyo kitendo cha mwanaume wake kuendelea kushiriki naye tendo la ndoa humpa kujiamini kwamba mwili wake bado uko kwenye hali nzuri na anapendwa. Faida ya saba ni kukuandaa na uchungu. Ukishiriki tendo la ndoa wakati wa tarehe zilizokadiriwa zimefika, unapata homoni kutoka kwenye mbegu za mwanaume inayoitwa prostaglandin. Homoni hii huivisha mlango wa uzazi na kuanza kufunguka taratibu kujiandaa na uchungu. Faida ya nane ni kupunguza msongo wa mawazo. Kipindi cha ujauzito, wanawake wengi huwaza sana kuhusu kesho yao. Je, swala la uchumi litakuwaje? Mwili wangu utakuwaje? Je, nitapata jinsia ninayoitegemea na kadhalika. Tendo la ndoa hutoa homoni ya upendo kwa jina la oxytocin. Homoni hii hupunguza mawazo na kumpa amani mjamzito. Faida ya tisa ni kupunguza presha ya damu. Kipindi cha tendo la ndoa, presha ya damu hushuka kwenye kiwango kizuri sana. Hii ni muhimu sana kwa wanawake wenye hatari ya kupata kifafa cha mimba kama vile wanawake wanene sana, wenye kisukari au wenye historia za ugonjwa wa presha kwenye koo zao. Faida ya 10 ni kutibu tatizo la kukosa usingizi. Wanawake wengi wajawazito huwa na dalili mbalimbali za maumivu na kuumwa sehemu tofauti za mwili na msongo wa mawazo. Hii huweza kuwakosesha usingizi kabisa, lakini tendo la ndoa huweza kuwapa usingizi mzuri. Hitimisho. Hakikisha unatumia staili za tendo la ndoa ambazo hazimuumizi mtoto na mama, yaani hakikisha haulalii tumbo hasa mimba ikiwa kubwa. Kuna staili muhimu kipindi hiki kama kuangalia upande mmoja, mwanamke kuja juu au mwanamke kuinama. Ni hayo machache kati ya mengi niliyokuwa nimekutayarishia kwa wakati huu. Langu jina linaitwa Francisco Masangwa. Asante kwa kufuatilia Foldsign Media na kutazama FMB TV.